Asante sana Jesse John. Pambano ni zuri kama ambavyo nimejaribu kusema pale awali kwamba timu zote zina uwezo sawa ukizingatia rekodi zake za huko nyuma, na kila timu ina ukomavu na uzoefu wa mashindano haya. Kwa hiyo hakuna timu changa ambayo unaweza ukasema labda ingekuwa na hofu na mwenzie. Mtibwa wakongwe, Simba wakongwe, na wamekuwa wakikutana mara kadhaa. Lakini ukija kwenye KPIs, Key Performance Indicators, kuna kitu kwa nimejaribu kukiangalia pale awali nikasema Simba wanaonekana kuwa ni wazuri sana kwenye dakika za awali kwenda mpaka dakika 25, 26 hivi. Kuna kitu kinaitwa quarter principle management. Sasa mara baada ya zile dakika kuwa zimepita, kadiri mechi inavyozidi kuendelea, unaona Mtibwa amegain confidence, lakini lazima tuwasifu, kila timu imejaribu kulinda au kuja na mfumo wake na kuusimamia kwa kuuamini. Wana advocate kila ambacho wamekipanga na wanachokiamini. Mtibwa anacheza kwa tahadhari kubwa akicheza nyuma, lakini kama alivyosema mara mbili tatu kwamba wao wanakwenda kwa counter play ama quick break. Kitaalamu tunapenda kusema direct fluid combination play, inapigwa moja ndefu na kundi la watu wawili watatu mbele wanakimbia dhidi ya walinzi wa Simba, na ndio kilichotokea. Wakati Simba wao wanatumia stretch strategy ama snake strategy plan, wanakuja polepole, wanavuka mstari wa katikati wakijaribu kutengeneza muondoko haraka haraka na kubadilishana mianya ama vyumba, kwa maana penetration na mobility ya kiwango cha juu. Shida kuu ambayo naiona kwenye mechi ya leo, Simba wanagusa sana, wanapiga pasi nyingi, kitu ambacho kinawafanya wanapoondoka kwa kasi eneo la katikati, wanapoanza kushambulia, wakipotesha mpira, wanapa advantage Mtibwa, wanaanza kufanya marking, wanafanya perception, wanafanya anticipation, na hivyo wanajaribu kwenda kucheza kwenye mpira, ama mtu mwenye mpira anakuta amefuatwa na mchezaji mmoja wapo Mtibwa, na badala ya kwenda moja kwa moja kuface goli, kuingia kwenye penalty box, wanalazimika kucheza square passes, maana kutanua kiwanja mbele ya penalty box. Kwa hiyo kupata goli lazima wa convert tena mipira kutoka pembeni. Kwa hiyo mifumo hii miwili inafanya Simba wachukue muda mrefu sana kuingia kwenye penalty box, wakati Mtibwa wanakwenda moja kwa moja. Rifat mchezaji mzuri sana, lazima muangalie, ana control, ana mbio, ana nguvu, lakini jasiri, ana uwezo wa kucheza na watu wawili kwa wakati mmoja. Sasa katika mazingira ya kawaida lazima Simba wawe na msaada wa viungo wao, washuke chini. Mwanzo nisema angeweza kuwatumia wengi ili aweze kucheza.
Hayupo Rifat, humu ni Jafari Kibaya mwalimu na Salum Kiimbwa.
Jafari Kibaya na Salum Kiimbwa, Jafari Kibaya ambaye anaonekana kujitahidi, anacheza kwa kujitutumua, lakini pia anajiamini mno. Kwa hiyo nafikiri ngao ya Mtibwa ama spearhead ya Mtibwa ni Rifat ambaye anakimbia dhidi ya walinzi wawili wa Simba.
Jafari Kibaya umemkariri sana huyo.
Kibaya, asante Jesse. Ya, nimekali sana, mchezaji mzuri sana. Kwa hiyo anakuja na Kiimbwa akitokea pembeni. Tatizo our interchange flanks, yani muda wote dakika 45 zote wamekaa kwenye zone yao. Kama wangekuwa wanabadilishana mianya, Tyron na Erasto Nyoni, kwa vyote vile wangekuwa kwenye wakati mgumu sana, kwa sababu marking ingekuwa ni ndogo, alafu ingekuwa na mashimo ama mianya kwenye kuta wao. Lakini big up kwa magolikipa timu zote mbili, especially Beno Kakolanya ameonyesha umaridadi, uimara, akiwa anatimiza malengo makubwa matano au manne ya goalkeeper: kutawanya mipira kwa maana distribution, kusaidia ulinzi kwa maana kugadi mipira na kuongea na mabeki wake, lakini pia akiwa anajaribu kusave mipira na inapobidi anafanya clearance ule mpira ukatoka kona, lakini wakati huo anatoa maelekezo, directives na maelekezo kwa walinzi wake ili midfield ishuke na walinzi wacheze. Vile vile kwa Salani Kado ambaye ni goalkeeper mzoefu wa muda mrefu. Lakini kwa jumla Jesse John, ni pambano zuri. Kutokana na muda sintapenda sana kwenye takwimu, labda niseme machache yanayojitokeza. Simba anaonekana ana footwork nzuri na wanagawa mipira vizuri, nishasema wana overdo, wanapiga pasi nyingi unnecessarily, kwa hiyo inawafanya washindwe kuwa na attacking options ambazo zingeweza kuwafanya wawatishe.
Yaani wanapiga pasi nyingi zisizokuwa na umuhimu.
Hazina ulazima wowote ule. Sana sana majukwaa ambayo labda yanapenda mtindo ule, wao wangepaswa kwenda kinyume chake, watafute faida rather than kucheza entertaining football ambayo haiwapi result. Mtibwa wanacheza vizuri nyuma ya mstari, baada ya kuvuka central line ama option line, watu wanachojua kufanya ni kukimbia 100 meters speed, watu wana acceleration, watu wanakimbia na ni dynamic balance. Mtu anakimbia anasukumwa, lakini bado anaweza aka maintain position yake akaenda mbele. Na kingine Simba ambacho kidogo kinawasumbua ni kwamba wanajaribu kukaa nyuma, lakini wanapovuka mstari wa katikati mara nyingi kasi haibadiliki na wanashambulia zaidi upande wa Gadiel Michael, kwa maana upande wa kushoto wa Simba ndio unaotumika. Kwa hiyo unaona back line Ya Mtibwa pamoja na viungo wote wawili wameegemea zaidi upande huu wa magharibi, kwa sababu mashambulizi ya Simba mengi yanatengenezwa na Gabriel Michael ambaye ni full back left au mlinzi wa kushoto. Kwa upande wa Mtibwa wako composed, wana composure, wametulia, wana build up nzuri kuondoka eneo la katikati, pasi zenye macho, lakini pia nimerudia sana hiyo, wanacheza mtindo wa haraka haraka na kutupa mipira mirefu ambayo inawasaidia washambuliaji wao waweze kukimbia. Wakijaribu kuimprove utulivu, wakaacha kupiga pasi nyingine blind, nafikiri wanaweza kuweka uwiano sawa na mechi ikawa balance. Lakini kwa ujumla ni mechi nzuri so far mpaka sasa hivi. Mechi ni 50-50, Simba na nafasi na Mtibwa Sugar ana nafasi. Kwako Jesse John. Kwa siku za hivi karibuni ukiangalia profile na status ya Simba kwenye mizania na kwenye vigezo vingi, mtu yeyote yule unaweza ukasema lazima Simba ishinde. Lakini mimi jana kwenye kipindi nilisema mpira mara nyingi hauko hivyo, na lazima Watanzania tubarike, tujaribu kuheshimu na timu pinzani licha ya uwekezaji mkubwa aliokuwa nao Simba, wachezaji wengi wa kimataifa, lakini football is science na ni career ambayo inakwenda kwa kanuni na misingi yake. Kwa hiyo Mtibwa na mwalimu, Simba na mwalimu, huwezi kujua mwalimu yule ambaye wewe umemzoea, lakini ana maarifa kiwango gani, lakini zaidi ana karama ya kiwango gani. Maana kwenye coaching kuna kitu kinaitwa karama, pamoja na mambo mengine matatu sina haja kuyataja. Kwa hiyo huwezi kujua anavyotazama mchezo, the insight of the game, lakini pia ile basic conception anapoileta timu kiwanjani anakuwa amejiandaa kiwango gani. Katwila kwa maana hii anaijua Simba, Watanzania wote tunajua mikakati ya Simba wanavyojaribu kuipeleka timu mbele, kuifanya iwe ya kisasa na nini, lakini when it comes, inapokuja swala la dakika 90 hapa kiwanjani ni habari nyingine, kwa sababu hao wachezaji ni binadamu na wao wanacheza wakiwa na tahadhari vile vile na hofu na kumheshimu mpinzani wao. Sasa ndio katika mazingira kama yale, timu kama inapata psychological treatment nzuri, maana yake ni kwamba ile mental toughness unaweza ukakuta wanasimama na timu yoyote hapa. Ni eneo ambalo mara nyingi limekuwa linafanya wenzetu waende kwenye mpira waweze kufanikiwa wakati mwingine, sababu ni session moja muhimu, psychological healing tunaita, tiba ya kisaikolojia ambayo inaweza ikawafanya wachezaji wakawa na ari na morale na wakaondokana na unyonge, wakawaza positively, wanakuwa wanafikiria chanya zaidi rather than kufikiria hasi kwamba tutafungwa hii timu kubwa. Hiyo haipo. Kwa hiyo kwa ujumla wamepanic na mwalimu ameamsha wengi. Hii inaitwa psychological warfare, kumfanya Mtibwa aanze kusema la, jamaa mbona ameamsha wachezaji wote, nani anaingia sasa, au na mimi nibadilishe. Sasa ukipanic unaweza kufanya mabadiliko ambayo sio ya kiufundi na mwisho wa siku ikakugharimu ama ikaigharimu timu yako. Jesse John.
Elnuru Mari akiwa kule Chanika, mwalimu Mtibwa Sugar mabingwa wa kombe la Mapinduzi 2020. Mwalimu.
Asante sana Jesse John. Asante sana Jesse John na mtangazaji mwenzetu. Kwa ujumla mechi ilikuwa ni nzuri ya kutosha. Wachezaji wa timu zote mbili wamejituma. Naweza kusema kwa kiwango alichoonyesha Mtibwa, unaweza ukashindwa kuelewa kwenye ligi kuu ya Tanzania bara, wako nafasi ya 7 ya 8 kule. Nafikiri kuna wakati mwingine kuna mambo mengine ambayo labda huwa hatuyaoni yanatokea, ama morale ama mechi ni nyingi, mtu anafikiria kwamba wana nafasi ya kujiuliza, tukishindwa leo tutajiuliza kwa fulani, tukishindwa leo tutajiuliza kwa fulani. Hapa ni one way, mechi moja, hakuna kurejea tena. Wamecheza mpira mzuri wa nguvu wenye viwango vyote, class football, ball control, kutengeneza nafasi, kushambulia kwa nidhamu, kwa ufundi, lakini wakiwa wanajaribu sana kuaminiana. Mchezaji mmoja mashuhuri wa basketball kule Marekani, Michael Jordan, aliwahi kutoa nadharia ambayo inaheshimika sana hata kwenye soka kwamba talent and teamwork win championship. Vipaji pamoja, akili na umoja, intelligence na teamwork, you win championship. Talent win games. Kwa hiyo umoja pamoja na matumizi ya akili yamewapa ubingwa Mtibwa, lakini vipaji unaweza ukawa navyo, visipounganishwa pamoja mkacheza kitimu, mwisho wa siku inaweza ikawa. Lakini mifumo imetofautiana. Mtibwa amefaidika na mfumo wao wa kutoweka mpira mwingi nyuma na kutopiga pasi nyingi wakiwa eneo moja, wanapiga pasi huku wanatembea. Simba amepiga pasi nyingi, sioni tofauti kwenye mechi pamoja na Azam, sioni tofauti na kwenye mechi na Labi, sioni tofauti na mechi waliocheza Simba na Ndanda. Approach ni hii, lakini yote kwa yote mechi istahili kuwa ya fainali. Mtibwa nimesema awali, Jesse John, kwenye maswali yako ya msingi kwamba sio wageni kwenye mashindano haya, ni wabobezi, ni wakongwe toka.
Mwaka 2007 wapo na wameweza kuchukua kombe hili ni mara ya pili baada ya kufanya hivyo mwaka 2010. Kwako Jesse John.
Lakini Mwalimu Kashasha, inakuwaje Mtibwa anashindwa kuchukua ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara kwa mpira huu?
Na ndio nasema labda kuna mambo mengine Jesse yako nje ya macho yetu, nje ya uwezo wetu. Ni mpira mkubwa sana, ni mpira wa kutosha mno, na hata kwenye timu ya taifa nafikiri kuna mchango wao kidogo sana, ukiondoa timu ya under 20 ambayo alikuwa nayo Katwila, walikuwa na vijana wengi sana, lakini kwa mchezaji aliyotoka ule Kibaya ni striker alioenea, ni striker mwenye vitu vyote, anakimbia, anapiga miguu yote, ana akili, ana uwezo tena na watu wawili watatu, tena mabeki aina ya Nyoni na Tyron, ikabidi atoke Tyron aingie Sergio Wawa, lakini bado hakufua dafu. Lakini nirudie kusema tu kwamba umri wakati mwingine hao ni factor, walikuwa wanakimbia mno. Ukiangalia Nyoni sio sprinter, Wawa sio sprinter, na wao wanakimbia wakiwa na agility ya kutosha, constant acceleration, lakini wakiwa wanashirikiana wawili watatu. Naweza kusema Mtibwa wamedeserve kuwa mabingwa kwa mpira waliocheza. Lakini mwisho ni wasifu kwa kutoogopa yoyote lile, kutoogopa kile kinachozungumzwa, ukubwa wa kikosi cha Simba, mchanganyiko wao, uwekezaji, benchi la ufundi na mchanganyiko wao ukatoka ukatoka kule, wamekuja kucheza mpira dakika 90. Na wataalamu wana football wanasema kwamba ukienda kwenye mashindano yoyote au mechi yoyote ya ushindani, cheza dakika 90 zilizoko mbele yako, zikipungua cheza dakika 45, zikipungua cheza dakika 10, hivyo. Kwa hiyo kuna swala la time and space management kwenye modern football. Kwako Jesse John.
Kuna matangazo yanatolewa hapa.
Wataalamu wa kuwarejesha mchezoni wamekuwa frustrated, wamekata tamaa, wamekuwa demoralized, wamekuwa disappointed. Naweza nikasema maneno zaidi ya 10 yanayofanana yanayoleta tafsiri hiyo. Kwa hiyo wamechoka nafsi, wamechoka akili, wamechoka mwili, lakini bado lazima wakubali mpira ndivyo ulivyo, mpira ni mchezo katili. Lakini niendelee kusema tu kwamba katika career hii ni vibaya sana kuamini kwamba wewe ni bora kuliko mtu mwingine. Jesse, nimekuwa nikirudia mara nyingi, timu zetu hizi hasa kubwa zikifungwa na timu ya kariba hii wanakimbia kutafuta sababu. Hapa lazima tuheshimu career. Katwila amekuja na utaalamu wake na uwezo wake ule ule aliokuwa nao, umetupa matokeo kwa mpira mzuri, competitive football pamoja na entertaining football. Kwa kwenda kucheza na Mbao wameshapata salamu. Hemed Morocco niliambiwa yuko hapa akiwa anajaribu kuangalia fainali kati ya Simba na Mtibwa Sugar, na yeye Hemed Morocco ni mwalimu wa Mbao. Sasa inawezekana atakuwa ameyaona yale ambayo sisi tumeyaona labda kwa upeo wetu mdogo, kwa jicho letu la ufundi, na ataweza kuandaa mazingira atakayofanya Simba isicheze mpira wao. Kwa lazima Simba atulie siku mbili hizi wakiwa safarini, waweze kuona ni kwa namna gani wana reorganize mentally, wanapata psychological treatment ili waweze kujipanga kuendelea na maisha ya mpira, na hasa ligi kuu ya Vodacom ambayo kwanza ndio haijafika katikati. Na Mbao sio masiala, Alliance sio masiala, mechi mbili kwenye mji mmoja, na wakati umetoka kupata matokeo haya, basi nafikiri inahitaji kujipanga zaidi. Lakini kubwa, Mwalimu Sven Vandenbroeck nafikiri ataanza kuheshimu soka la Tanzania kwamba hapa nilipokuja sio pa mchezo, kwa anahitaji kukaa tena chini library ama afungue mabuku yake ya kozi zote alizosoma, astade soka la Tanzania na namna gani anaweza kuja na dawa mbadala ili kutibu maradhi haya baada ya kufungwa na Mtibwa na sio Yanga wala Azam. Kwako Jesse.
Naona hapa waamuzi wanapewa medali zao kwanza.
Kwa sababu hawa wachezaji wote walioko Simba nadhani ni wachezaji wote wenye kiwango cha juu, daraja la juu hapa nyumbani. Sasa kama ni daraja la juu, walisajiliwa kwa malengo ya kuibeba timu, lakini pia kumbuka ligi ndio kwanza haijafika katikati. Sasa kama unawategemea wale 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 wale, ikitokea bahati mbaya akapata injury, soka unaojua mchezo huu ulivyo, una mambo mengi, unaanza kupanic sababu wachezaji watakuwa na confidence. Wewe mwenyewe mwalimu una confidence kwa sababu Kashasha hujamtumia, umezoea kumtumia Jesse kila mara. Kwa hiyo alichokifanya ni very professional. Baadaye akagundua Mtibwa sivyo kama ambavyo alivyokuwa anaifikiria, akaiunderrate, akajaribu kuleta ile first battalion ama tunaita the 11 possibles ili kuokoa jahazi, lakini alishachelewa, na mwisho wa siku Mtibwa wakaliona hilo, wakazidi kupambana, wakagamgamara, wakashikamana, wakamaintain ile bao lao moja. Hatimaye dakika 90 zinamalizika, Mtibwa 1 Simba bila.
Naona mshabiki mmoja wa